Ya mitandao yanazidi kukua kila kukicha. Imeshuhudiwa siku za hivi karibuni kuibuka kwa tabia baadhi ya watu kutumia vibaya uhuru huo kwa kuandika habari za uzushi zikilenga watu mbalimbali wakiwemo viongozi. Mbali na mkakati huo wa jeshi la polisi, wananchi nao wamekuwa na yao ya moyoni kuhusu suala hilo.
Unapomzushia mtu kwamba amefariki wakati hakufariki, hilo ni jambo baya sana, si maadili ya Kiafrika na si maadili mema.
Inabidi serikali ichukue hatua kwa hawa watu, wakamatwe, waadabishwe ili wengine wasifanye makosa kama wanayofanya.
Lakini kuna wale wanaozushiwa kwamba je, kuna jambo fulani limetokea, kumbe halijatokea, na wao wawajibike ipasavyo, watoe taarifa ya kukanusha ya kwamba sasa jamani, hili swala alipo hivyo lipo moja mbili tatu.
Mimi naona tu wawajibishwe, yani atokee mmoja wa mfano ili iwe mfano kwa watu wote. Tuache hiyo tabia, sio nzuri.
Jeshi la polisi nalo likaeleza mikakati yake.
Tuna mkakati wa kushirikiana ilivyo na wadau wa ndani na wa nje ili tuweze kujengeana uwezo wa pamoja wa kuweza kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, kuwakamata na kuwafikisha mahakamani.
SACP Misime anasema katika kufanikisha hilo, jeshi litahakikisha linawajengea uwezo askari na maofisa kuhusu kukabiliana na uhalifu huo.
Kuendelea kuwapa mafunzo ya ndani na nje askari wetu ili kuwajengea uwezo wa kuweza kuendelea kubaini na kuzuia vitendo hivi vya kihalifu.
Hivi karibuni watu wasiofahamika waliandika habari za uzushi kuhusu makamo wa Rais Dr. Philip Mpango kwamba amefariki dunia, na kupitia waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye amesema serikali itawasaka watu hao ili wachukuliwe hatua za kisheria. George Mbara, Azam News, Dodoma.